Tumelala. Dakika ya 84 Baraka Mpenja analalamika, nani ameona kama mimi? Nani alikuwa anasema Simba haiendi?
Nkane hiyo anakufa.
Unapozungumzia Clatous Chota Chama anakupa mambo matatu yote ambayo mwanadamu unatakiwa uwe nayo. Moja, uwafurahishe; pili, uwaburudishe, lakini kama kuna muda vile vile uwakere. Kuwafurahisha, anatufurahisha wana Simba pindi endapo magoli yake ya dhahabu anakwenda kuyafunga. Alafu Simba Sports tunakwenda robo, tunafurahi tufurahi.
Nafurahi.
Lakini kuna muda anaburudisha Chama akipiga chenga zake za vitobo hata utopolo anapiga makofi. Lakini cha tatu anaumiza. Mnakumbuka mashindano ya CHAN wakati tunacheza na Zambia? Huyo ndio Clatous Chota Chama. Mzungumzieni.
Kwa hiyo isike mara moja. Kwa hiyo nataka kuniambia Kisugu, Chama huyo hapa, Pacome huyo hapa.
Brother, hapo hata umi meno. Unachukua Clatous Chota Chama ambaye ana msaada hata kwenye taifa lake la Zambia. Juzi mmeona AFCON. Juzi mmeona AFCON. Milioni 60 wa Tanzania. Tunasema huyu Chama hafai tena. Anatuliza. Mimi shuhuda kwa macho. Nashuhudia. Si ndio? Ni mchezaji ambaye hata taifa lake likikaa wana focus kwamba tuna mchezaji anacheza wapi. Nyinyi mnanitaja mchezaji hata waziri hamjui. Nazo miklipu.
Waziri upi?
Shehe, ukimwona mtu analima na jembe la mkono na ukimwona mtu analima kwa kutumia trekta, wote wanafanyaje? Wanalima. Lakini ukiangalia mwenye trekta, yawezekana kwamba kwa akili za haraka atapata mafanikio zaidi kuliko nini? Jembe la mkono. Kwa hiyo kama jembe la mkono Pacome Zouzoua, trekta ni Clatous Chota. Kwa hiyo brother, mimi nachukua Chama.
Mimi nataka hapo hapo. Huu ni ukurasa wa Jemedari Saidi huyu. Bin Kalzumari. Voice of Voiceless. Ameandika hapa, mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani, MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unaotoa furaha na burudani hata kama wewe si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanoanza. Hapa huyu sasa ni Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi jadidi. Yuko wazi. Current time ana goli 3 Champions League, ana assist 3 Champions League, ana goli isiyopungua 5 ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ubora wa kiwango chake, this time round Pacome hahitaji heshima yoyote.
Kwanza nimshukuru Jemedari, nimpongeze. Kwa sababu mimi siku zote huwa nathamini sana mawazo ya mtu. Lakini niwaambie tu hadithi ndogo. Jana nilikuwa na rafiki yangu Masau Bwire. Alikuwa anamzungumzia Kichuya ni mchezaji bora kwenye ligi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Tuyaheshimu mawazo ya Masau au tuyaache?
Naheshimu.
Na inaheshimu mawazo yake kwa sababu ni binadamu kama mimi Jemedari.
Kwa hiyo unaondoka na Pacome na Chama, si ndio?
Naondoka na Clatous Chota Chama. Nimesema anafurahisha, anaburudisha na anakera. Taifa lake linamjua.
Kwa sasa Pacome afurahishi, aburudishi wala akeri.
Hilo swali la kwako utajibu mwenyewe.
Lakini hapo hapo Kisugu, nataka niulize swali moja la kuumiza kichwa. Chama huyu unayemzungumzia angekuwa yuko Ivory Coast angeitwa?
Ange kuwa yuko Ivory Coast angeitwa, ndio angeitwa.
Angeitwa jina lake Chama au angeitwa timu ya taifa?
Angeitwa timu ya taifa, ndio swali lake. Angeitwa timu ya taifa.
Kwa hiyo inamaanisha timu ya taifa hii ya Ivory Coast ile chukua ubingwa wa Afrika, Chama ingekuwa yuko ndani.
Brother, unamjua vizuri Clatous Chota Chama. Ndio mchezaji ambaye kuna timu kila mwaka inamsajili mwaka huu wa Impati. Kwa ubora wake.
Hiyo timu labda hiyo Madrid. Kama timu zetu za hizi za namna hii? Hapana.
Nasema hivi, na hili nendeni mkamuulize Jemedari. Mwambieni Kisugu kasema kuna Yes ndo kaandika.
Jemedari? Kaandika vizuri hapa.
Yes ndo kaandika.
Ndio.
Na mimi nimeheshimu mawazo yake. Kwanza lazima na kweli mimi namheshimu Jemedari. Kwa lika hizi mbili.
Mbili.
Moja ni mwandishi bora, lakini pia ni mchezaji ambaye wakati anacheza mpira mimi nimemshuhudia kwa macho, wewe sike bado.
Amekuwa mpaka top scorer, mimi namjua vizuri. Wewe unachukulia mimi mdogo mdogo.
Kwa hiyo katika nyanja hizo Jemedari mimi nafanyaje?
Nyeupe hivi.
Namheshimu. Lakini moja nachokwambia, Jemedari ujue ni binadamu na hakuna mwanadamu mwenye ukamilifu katika dunia anaheshimu mawazo yake. Lakini nendeni mkamuulize, hivi ni kweli Kisugu kasema kuna mchezaji, kuna timu kila mwaka inamhitaji, inamkosa?
Sijui yuko Simba huyo.
Yuko Simba Clatous Chota Chama.
Anatafuta na Azam kila siku, si ndio?
Sio Azam Dar es Salaam Young Africans wanamdaka nini unajui bana wewe.
Sawa. Sawa, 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 sawa.
Kumbe Yanga wala.
Ushahidi wewe sio nao.
Mbona
Kwa hiyo Kisugu, hapo swali lako liko wapi kwenye medali?
Kumbe unaambia jemedali nini?
Mimi sina swali, nimeheshimu mawazo yake.
Hilo usema kwamba tukampelekee jemedali kuhusiana kila mwaka.
Nendeni mkamwambie hivi ni kweli huyu Clatous Chota Chama kila mwaka anatakiwa na hao wagongo wazi kama alivyoandika yeye. Hivi ni kweli? Alafu majibu atakutumieni, msipate tabu ya kuja. Mnajua komenti zangu pale, mkaekeni comment kwangu nitaona kwamba jemedali karibu hivi.
Kwamba kaka kajibu.
Lakini pia niwaambie tu Watanzania, sikutaka sana kupita katika hii kona.
Lakini pia
Hizi taarifa nazo tunazoziandika mara nyingi kwenye akaunti hizi, kuna watu wengine wanatengeneza hizi comment kwa maisha. Huko sitaki kwenda kuutengeneza huo mjadala. Nendeni mkaangalie kwenye akaunti za Kafu, Chama kapostiwa mara ngapi? Pacome Zouzoua kapostiwa mara ngapi?
msimu huo unamaanisha kwenye historia tukafukua makaburi yote tangia mashindano yanaanza.
Shida yenu nyinyi ndio hiyo.
Sasa tunazungumza sasa hivi current time kwamba Yanga ana mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi Pacome Zouzoua. Hakuna dhambi mtu kuzungumza kwenye ubora wake.
Ni mchezaji wao kumzungumza ni sawa, anafungwa, lakini hapa kuna kitu kimejificha. Wewe nenda kamtafute Chama, nenda kamtafute nani yule Mudathir ya, nenda kamtafute Pacome, kamtafute Mudathir haya. Wewe mwandishi gani wa nchi umemwona kaika comment yake kubwa kumzungumzia Mudathir kwamba uwezo wake umepanda? Tusiishi kwa kununuliwa, tusiishi kwa fadhila. Huwa siku zote nawaambia katika maisha, angalia fadhila isikununue. Ikikununua kwa nani? Mtumwa.
Kwa sababu akisifiwa Chama sio fadhila, akiwa bora. Akisifiwa Pacome ni fadhila, mnanunuliwa mtakuwa watumwa.
Nimejibu la Chama, narudia tena, anafurahisha, anaburudisha na anakela. Kubali au kataa.
Bwana Ally Kamwe amepata maswahibu kwenye mechi ya CR Belouizdad. Kama mwanamchezo mwenzetu umezungumza naye, umemtembelea, ama una neno gani kwenda kwa mtani mwenzako? Furaha ilizidi kipimo.
Kwanza nilivyosema awali, nimshukuru sana Mungu. Namna ambavyo Ally Kamwe unavyomuona kwenye kazi yake na maisha ni vitu viwili tofauti. Ali ni kijana mdogo, kijana muungwana sana, kijana mtaratibu sana, kijana msikivu sana, mkiwa nje ya maiki, mkiwa mnasalimiana kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, nilipopata tatizo binafsi huwa nashtuka. Lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nimezungumza naye leo kwa njia ya simu, ameniambia kaka, naendelea vizuri, kikubwa mnaendelea kuniombea Mwenyezi Mungu. Lakini nimwambie Ali, unapokuwa msemaji wa hizi timu na ukawa msemaji timu yako iko robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia maana yake timu 8 katika bara zima la Afrika, lazima uwe strong. Wakati analeta focus, alafu mentality yake anafikiria timu inaweza kwenda robo finali, cha kwanza alitakiwa maisha kumpigia simu Ahmed Ally kumwambia msemaji unatakiwa uishi vipi katika hiyo nyanja. Sasa kaingia kichwa kichwa akuuliza, kavuzimia, kafa.
Na kwa nchi hii ni Ahmed Ally pekee ndio anajua robo finali na ladha gani, si ndio?
Maana yule kaonja kifo brother. Na ndio maana nikasema alitakiwa huyu akaulize, huyu bado mchanga.
Huyu bwana mteke mteke huyu.
Pa! Kaonja kifo, Mungu akamwambia msiba wako bado, kastuka karudi duniani.
Sasa kuna inasema kama alibeba vifaa vya timu eti kweli?
Ah, bana.
Au furaha tu ile kawaida?
Unajua, ngoja niwaambie, kwetu kule kuna ngoma fulani inaitwa Madogoli.
Wapi?
Wapi kwenu?
Kisiju. Madogoli wako watu wengi wanacheza. Alafu anapandisha mashetani anakuwa huyu
Mmoja.
Mmoya.
mmoja. Anapewa mizigo anakuwa huyu.
Mmoya.
Na kuna dalili katika madogoli lazima ataonekana kwamba mizigo yote kabeba huyu. Mizigo alibeba Ally Kamwe siku hiyo.
Bwana Kisugu,
Mizigo bwana imemzidi Ally Kamwe. Ally Kamwe na kazilai. Pu! Sasa nikupeni siri. Kamuulizeni mzee Mpili ndo alomuokoa. Alikuwa anaondoka yule.
Ilikuwa safari.
Ah!
Kwa mzee Mpili.
Kaka unabeba zima linapumua, ukikaa nalo kumekaa kama hela, ukikaa hivi linakufinya hivi. Ally Kamwe kaka hivi anafinywa hivi mara huu.
Bwana wewe.
Pu! Kuna muda unajua, ngoja nikwambieni, Mayele alivyosema hii timu ya majini ni kweli.
Watu wakamwambia mzee Mpili zima zima switch. No. Tunarudi kule kule tena.
Na ukitaka kudhihirisha timu ya majini, nenda kaangalie mpira wa juzi ulivyokuwa unachezwa na magoli yanafungwa.
Kwa sio magoli ya uwezo.
Waliyemtumia kwenda kutoa taulo kwa kumtumia Shomari Kibwana ndio wamemtumia kwenda kumfunga Belouizdad.
Ndio
Nyinyi mlikuwa mashahidi, Shomari Kibwana akuambiwa kule Chamazi Complex akatoe taulo. Walivyotoa taulo goli 5 kupata goli.
zilipatikana.
Na hiyo juzi nani toa taulo?
Wamekuja na staili nyingine ya kumpa Ally Kamwe.
Mzigo tembea nao.
Goli la 4 pana eji.
Zile tano za Simba zile, nani alipewa mzigo?
5 za Simba nani?
Simba anapigwa tano na Yanga pale.
5-1.
Nani mzigo ulikuwa nani?
Hilo swali kabla sijalijibu, kwanza tuanze 2012 Yanga anapigwa 5.
Subiri kwanza. Sisi umesikia?
Kwa sababu ngoja. Yaani maana yangu ya maswali yanafanyaje?
Kisugu, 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 nisikize.
Yanafanana.
Sawa.
Sawa? Ili tuende sawa. Mimi nitalijibu hili, liko lizikae sawa.
Rekodi zikae sawa.
Kwanza tumtafute 12 2012 aliyopiga goli 5, alafu baada ya kurudi zile tunafanyaje?
Tunasogea.
Unajua, ngoja nikwambie kuna vitu vingine ni ushamba.
Kisugu, subiri kwanza.
Mshamba.
Kisugu.
Kuna vitu vingine ni ushamba.
Hajakubali mwenyewe.
Kisugu, Kisugu, sikiliza, sikiliza kitu kimoja. Tusirudi nyuma sana. Swali letu linabezi kwamba Yanga kushinda hizo 5-5. Sio Yanga kufungwa. Yanga ikishinda maana si kuna taulo, si kuna wakina Ally Kamwe wamebeba mizigo. Sisi tunarudi, Yanga alimfunga Simba 5-1. Na